Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Lucas Machale, naishi Kiongwile, kitongoji cha Kiongwile, Ifakara, kata ya Lipangalala.
Unaishi wapi? Okay, pale unaishi na familia yako au upo mwenyewe?
Tena nina familia na mke na wajukuu kabisa kabisa.
Eh, eh, eh.
Kwanza unavyoza mvi unavyoziona basi ni ishara tosha ni mtu wa wajukuu.
Kweli eh?
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa hapa au ni mhamiaji?
Tena mimi ni mwenyeji kabisa kabisa kabisa, yaani jina langu ni kubwa na ninafahamika.
Okay.
Ndio.
Unafahamu vipi kuhusiana na dawa za 49?
Hizo dawa nazifahamu sio kuanzia leo, ni kuanzia muda mrefu sana. Nazifahamu vizuri.
Ulishawahi kutumia?
Nishawahi tumia.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini ukatumia 49?
Na miguu kuwaka moto kwa Kiswahili kilichokuwa rahisi ambacho kueleweka na wengi zaidi.
Eh.
Ehe.
Labda kabla ya kutumia 49 ulishawahi kwenda hospitali ukapata vipimo?
Kwa kweli muhangaikaji hachoki, nilitumia sana na hiyo nilitumia kwa mara ya mwisho kabisa kabisa. After that sikuendelea tena na nikajikuta okay, kiasi fulani niko fit mpaka leo.
Mpaka leo? Yaani miguu kuwaka moto imeacha tena?
Yeah, inakuja lakini kwa muda, sio yani sio kila mara au sio kila wakati.
Okay, nini ushauri wako kwa Watanzania ambao bado hawajatumia 49 au kwa wale ambao bado wanatumia 49? Unawashauri nini juu ya dawa ya 49?
Ushauri wangu kwa kifupi kwa Watanzania wenzangu hasa wanaoishi Ifakara, kwa sababu kwanza unaanza nyumbani kwako. Nitasikitika sana utaanza mbali ukaisahau njaa ya nyumbani kwako. Mimi naomba wakiweko na matatizo haya ya kimwili, kwa sababu mwili unatibiwa. Mwili inafanana kama nguo iliyokuwa chafuka, lazima ufue. Hata hivyo mwili ukijikuta kwamba una matatizo, lazima uende kwa wataalamu ukajiangalie kitaalamu zaidi. Ila ninachotaka kuomba au niseme kitu kimoja kwa mhusika mkuu. Mimi nilishawahi kutumia dawa za kwake, lakini sasa siko kwenye system ile ya kisasa. Sasa hili litakuwa shida. Shida inakuwaje? Nitakapokuja kunirudia lile tatizo, nitashindwa kumweleza mtaalamu kwamba nilishawahi kutumia hiyo na nilipewa dozi aina fulani, kwa sababu siko kwenye system. Kwa hiyo ni mshauri, kama ikiwezekana atengeneze kakadi, ikiwezekana, sababu sasa hivi tuko kwenye mitandao. Ehe, basi aingize kwamba nikijitaja jina tu Richard Lucas Machale, ulitibiwa wapi? Nilitibiwa Ifakara. Mwaka gani? Mwaka fulani. Basi aingie tu tap moja kwa moja inakuja.
Kwenye orodha.
Ehe, alafu mambo yanakuwa share. Halina ubishi kabisa kabisa kabisa. Haya mengine ni mambo ya kisomi tu.
Labda watu wengi wanapenda kutumia dawa za kizungu, hasa niseme Tanzania, niseme toka mwanzo ilikuwa tunatumia hizi za asili. Kwani sasa imejitokeza kwamba tunaamini zaidi dawa za kizungu kuliko hizi za kwetu?
Samahani, nitazungumza jambo ambalo watakao nini pengine nitawakwaza, lakini kikubwa mimi ninachofikiria, thinking capacity yetu is very shallow, yani uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo sana, na ninaweza nikasema kwamba kinachotengenezwa hatujui chemical zipi zimetumika kwa athari ya zinavyomuathiri mwanadamu, na hii yote kutokana na yani uwezo wa kufikiri. Sasa hebu turudi kabla haijapatikanika kitendo kinachoitwa operation au watu kufungwa POP. Hivi siku za nyuma watu walikuwa hawavunjiki miguu?
Wanavunjika.
Eh? Walikuwa wanaungwa ungwaje? Mimi na imani walikuwa wanaungwa kwa dawa za kienyeji, na zipo zinaungika, miguu ina mifupa inaungika. Ipo kabisa kabisa, hilo halina ubishi. Ukifanya yani ukitaka kunifuatilia mimi nitakuelekeza. Hata mtu ananiambia hebu mfuate mzee fulani, anaweza kukueleza hii. Sasa yule tulitakiwa tumfuatilie, lakini sasa hatuwezi tukasema kwa sababu tuko katika teknolojia ya kisasa, ndio shida inakuja hapa. Na sisi kwa sababu we don't have, hatuna pesa, ndio maana hata hao wataalamu wetu hawasikii kwa sababu fedha hawana. Wao wanafanya kwa sababu karithi kwa babu yake au kaoteshwa na Mwenyezi Mungu, basi yeye anaenda vile vile kwa kuoteshwa.
Watu wengi wanasema kwamba dawa za mahospitali zina makemiko mengi, yaani inakuwaje sasa hapo kwenye hizo dawa? Unawashauri nini Watanzania? Je, waendelee kuzitumia au tuachane nazo turudi hizi kwenye hizi?
Hilo si la kuficha, ni kweli kabisa. Mfano tukichukulia mafuta ya kula. Eh? Mafuta ya kula, hebu tujiulize wewe na mimi, wanasema ni mafuta ya samaki. Hivi ni samaki kiasi gani zinazovuliwa hizo na zikatengenezeka mafuta yake yakala ulimwenguni mzima? Kumbe zile ni chemical ambazo watu wanazitengeneza, wanaweka radha ya mafuta yale ya yani ile kuna vitu fulani radha tu, lakini sisi nasema ni mafuta ya samaki. Lakini okay, yote shauri ya sasa nitashindwa kusema mengi.
Okay, labda ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini juu ya dawa ya 49?
Yani unajua siku zote nikwambie kitu, swali hili Ni gumu sana. Kwanza mtu kama mimi wa kipato cha chini, wa hali ya chini, naishi Kiongwile hivi mpaka napata nafasi ya kukutana na waziri wa afya kumuelezea juu ya hilo, maana shughuli yake ni pevu sana. Kwanza hata kubaliana na mawazo yangu mimi, lakini pamoja kwamba ningeweza kuona mawazo ni mazuri sana. Unajua sisi watu wa chini tuna mawazo mazuri sana ambayo kama wangeyafanyia kazi tusingekuwa na Tanzania hii ya kubabaisha hata siku moja katika tiba. Tungelikuwa makini sana. Mimi kwa bahati nzuri nilifika Malawi. Wenzetu kule asilimia kubwa wanatumia dawa za kienyeji, za asili. Yaani asilimia kubwa. Na mambo yanakwenda. Wewe unalionaje?
Hiyo iko vizuri.
Kuna dawa nyingi siku hizi za kurudisha heshima ndani ya nyumba.
Ndio.
Mimi hapa na uzee wangu naweza nikakuchukua mtu alafu tunaenda ngoma draw kabisa kabisa.
Eh.
Mwisho naambia mzee wewe vipi? Mambo haya yapo lakini tutasemea wapi? Shida ndio inakuja hapa.
Eh.
Mpaka hawa wakubwa wakatusikiliza sisi. Ndio hiyo maisha tu haya.
Okay, labda nini ushauri wako mwingine kwa T.R.Msigwa juu ya dawa zake?
Mimi ushauri wangu mkubwa ni muombe awe na msimamo katika wafanyakazi wake. Umenielewa? Yaani hicho ndio kikubwa. Hebu tuyafute yale ya nyuma. Arudishe jina lake haswa lile lile la mwanzo ili awaaminishe wana Ifakara, wana Kiongwile, wana Likangalala. Yeye mwenyewe ndio wa kuwaaminisha.